Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Afrika Kusini yaanza mchakato wa kujitoa katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Hii ina maana gani kwa Afrika? Zaidi ya watu 20 wameuawa katika shambulio lililofanywa na Islamic State kaskazini mwa Kirkuk nchini Iraq. Chama cha Kikomunisti nchini China chaja na mikakati ya aina yake katika kupambana na ufisadi. Katika habari za michezo usiku huu, Spurs kwenda kileleni kesho. Pointi tatu zitaipeleka juu timu hii ya London ambayo haijapoteza mechi hata moja msimu huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Afrika Kusini imeanza kuchukua hatua za mwanzo kujitoa rasmi wanachama wake katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Serikali imeuarifu rasmi Umoja wa Mataifa kuwa ina nia ya kujitoa, ikisema kuwa kuna mgongano kati ya kuwajibika kwake kwenye mahakama na majukumu yake kama mpatanishi wa amani kanda ya Afrika. Waziri wa sheria amethibitisha kuwa muda si mrefu muswada utapelekwa bungeni ili uweze kutekelezwa. Ni nchi ya pili ndani ya wiki moja kutangaza kuwa ina nia ya kujitoa wanachama wa mahakama hiyo. Kama Zawadi Machibya anavyoarifu zaidi.
Kwa idadi wako salama. Ziara ya Rais wa Sudan Omar Bashir Afrika Kusini mwaka jana pengine ilikuwa ni dalili ya mwanzo kuwa serikali ya Jacob Zuma ina nia kuigomea mahakama hii ya kimataifa ICC. Kushindwa kwake kumkamata Rais Bashir kwa mashtaka ya uhalifu wa kivita kuliiweka njia panda Afrika Kusini kukiuka amri ya mahakama na hivyo kuibua kiambaza cha vita ya kisheria. Na sasa imetangaza kutaka kujitoa kabisa ili kwamba jukumu lake kama mpatanishi wa kanda lisiathirike.
In order to ensure South Africa's continued ability to conduct active diplomatic relations, a bill proposing the repeal of the implementation of the Rome Statute of the International Criminal Court Act 2002 will soon be tabled in Parliament.
Ili kuhakikisha kuwa Afrika Kusini inaendelea kushiriki kikamilifu katika majukumu yake ya kidiplomasia, mswada unaopendekeza kujiondoa kisheria katika utekelezaji wa mkataba wa Rome kuhusu mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita wa mwaka 2002 punde utapelekwa bungeni.
Afrika Kusini yenyewe imekuwa njia panda hasa inapokuja kwenye masuala ya haki za kijamii, lakini inasema imejikuta inafungwa kisheria. Ina jukumu la mwanachama wa ICC la kuwakamata wale wanaotuhumiwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita, lakini hiyo inasema itakuwa inaingilia masuala ya ndani ya nchi nyingine. ICC imeshafungua uchunguzi wa matukio 9 katika nchi 8 za Afrika tangu kuanzishwa kwake mwaka 2002. Lakini uchunguzi wa awali unaonekana kujaribu kupanua wigo wake kwa nchi za Afghanistan, Uingereza huko Iraq na Ukraine. Kuzuka kwa ghasia za mwaka jana kufuatia mgogoro wa uchaguzi wa urais siku chache tu zilizopita, Burundi iliandika historia, nchi ya kwanza kutangaza kujitoa ICC. Sasa na Afrika Kusini inafuata mkondo. Huko huenda kuna changamoto za kisheria.
It has to be fought out vigorously from civil society, from different aspects of society, to say we don't want to be seen to be a country that is really giving state authority.
Nadhani hatuna budi kupambana vikali kuanzia vyama vya kiraia na nyanja nyingine za kijamii. Kusema hatutaki kuonekana tunazipa serikali haki ya kuua raia wake.
Zaidi ya mwongo mmoja baada ya Sudan kutuhumiwa kuua watu wake yenyewe, hakuna kiongozi aliyewajibishwa. Sasa Afrika Kusini inajipanga kujitoa ICC. Viongozi wa kikanda watakuwa kwenye shinikizo la kutogeuza shingo pembeni na kutazama njia mbadala za kuchukua sheria dhidi ya uhalifu. Zawadi Machibya, BBC.
Tuzungumzie swala hilo hilo na twende moja kwa moja kwake Donald Deya, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya na afisa mtendaji mkuu wa Muungano wa Mawakili wa Afrika. Tunazungumza naye akiwa Arusha nchini Tanzania. Hivi karibuni Burundi ilitangaza kujitoa Afrika Kusini, sasa imefuatia tu, ina maana Afrika nchi zote zitafuata mkumbo sasa.
Uondoaji wa Afrika Kusini, serikali ya Jamhuri ya Afrika Kusini inasikitisha. Inasikitisha kweli, na kwa kweli tunasikia kwamba labda serikali ya Burundi pia itafuata mfumo ule, lakini kwa sasa hatujaona kitu yoyote kutueleza kwamba nchi nyingi, nchi 34 ambao zilijihusisha, zilisaini mkataba wa Roma kwamba zote zitajitoa.
Kwa hivyo wawili watatu watajitoa, lakini nafikiri wengi bado watabaki.
Lakini ukiangalia Afrika Kusini hakuna mtu alitarajia kwamba kwa nchi kama Afrika Kusini inayotizamwa kwa karibu sana na mataifa mengine ya Afrika, uchumi wake mkubwa, kufikia hatua hii.
Lakini kuna masuala nyeti ambao serikali ya Jamhuri ya Afrika Kusini ametoa. Kuna ukosaji wa usawa katika vile nchi zetu duniani zinachukuliwa sana sana katika mahakama ya makosa ya jinai, yani ICC. Kwa hivyo masuala hayo ni masuala nyeti, sio masuala ndogo ndogo. Lakini hata hivyo hatukubali kwamba njia ya kutatua ni kujitoa. Tunahitaji mahakama huu wa ICC. Kwa hivyo hizo shida ambazo ziko ICC zinafaa tushirikiane tuzitatue.
Lakini malalamiko mengi hasa kutoka mataifa ya Afrika wanasema kesi nyingi zinalenga nchi za Afrika.
Kuna ukweli hapo. Kuna ukweli hapo kweli. Nchi za Afrika kuna ukosaji na yani pia ukiukaji wa haki za kibinadamu na za jamii. Hiyo ni kweli. Na kuna makosa za jinai. Na hakuna kesi lolote la Afrika ambao liko ICC ambao haikufaa kuwa pale. Shida ni kwamba kuna kesi nyingi kutoka sehemu zingine za dunia pia ambao zilifaa kuwa pale, na ukosefu wa kuleta hizi kesi pale inaharibu jina la hilo mahakama.
Kutakuwa na athari gani sasa Afrika Kusini kuondoka ICC?
Kwa kweli katiba la Jamhuri la Afrika Kusini inasababisha serikali la Afrika Kusini kuhusisha bunge lake na pia kuhusisha watu wa Afrika Kusini kabla ya kufanya mchakato kama huu ambao ulifanya. Kwa hivyo hatuna budi, hatuna uoga kwamba wenzetu sana sana wanaharakati kutoka Jamhuri la Afrika Kusini watapeleka swali hii katika bunge la Afrika Kusini kusema kwamba katiba lao lilikiukwa. Lakini masuala nyeti ambao ziko, itabidi sisi kama wananchi wa dunia tukae chini tuangalie kwamba kuna usawa kweli, nchi zote zinachukuliwa kisawa. Kosa likitendeka hapa Afrika na litendeke kwa mfano katika sehemu ya Middle East, zitachukuliwa kisawa? Hayo ni maswali nyeti ambayo hatuwezi kukimbia.
Nashukuru sana Donald Deya, wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya na afisa mtendaji mkuu wa muungano wa mawakili, kwa kuzungumza nasi katika Dira ya Dunia. Maelezo zaidi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya Afrika Kusini kujitoa, kuanza katika mchakato wa kujitoa katika ICC utaipata katika tovuti yetu na pia unapata kwenye simu yako. Naam, sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa leo hii umelazimika kusimamisha mipango yake ya kuondoa raia walio katika eneo linalodhibitiwa na waasi katika mji wa Aleppo nchini Syria. Umoja wa Mataifa ulikuwa ukitarajia kuchukua fursa iliyotokana na kusimamishwa kwa muda kwa mashambulizi yanayofanywa na ndege za kijeshi za Urusi na Syria katika mji huo wa Aleppo. Uchunguzi umeanzishwa nchini India juu ya jinsi gani maelezo ya kadi za benki yameibwa katika udukuzi mkubwa kabisa kuwahi kufanyika nchini humo. Serikali inaamini kwamba zaidi ya kadi milioni 3 zimeibiwa na inadhani udukuzi huo ulisababishwa na virusi katika mfumo wa mashine ya kutoa pesa ya ATM. Waziri wa mambo ya ndani wa Burkina Faso amesema serikali imezima jaribio la kufanya mapinduzi nchini humo mapema mwezi huu. Simon Compaore amesema kundi la watu 30 watiifu kwa rais aliyeondolewa madarakani Blaise Compaore walikuwa wakipanga njama za kufanya shambulio katika hospitali ya kijeshi na kasri ya rais. Watu 10 wamekamatwa. Amri ya kutotoka nje kaskazini mwa Iraq katika mji wa Kirkuk na hii ni baada ya mashambulizi ya mumo kwa mumo wapiganaji wa IS wa kujitoa mhanga waliofanya. Taarifa zinasema zaidi ya watu 20 wameuawa. Mwandishi wa BBC kaskazini mwa Iraq amesema mashambulizi hayo yalinuiwa kwa wachanganya wapiganaji wa Kikurdi na vikosi vya Iraq vilivyokuwa vinakabiliana kukomboa mji wa Mosul. Mariam Omar anaarifu zaidi.
Wakiimba na kuonyesha ujasiri wao wakati wanaelekea vitani. Wapiganaji wa Kikurdi wa Peshmerga bega kwa bega, wakifahamu fika kuwa huenda watakutana uso kwa uso na wapiganaji wa IS. Kulipokucha tu, Wakurdi walianza mashambulizi makali dhidi ya maeneo ya IS ikiwa ni kilomita 14 kutoka Mosul.
IS nao walijibiza, halafu hili tishio kutoka angani. Ndege ya IS isiyo na rubani juu yetu. Wapiganaji wa Peshmerga walijaribu kadri ya uwezo wao kutungua ndege hii bila mafanikio. Ndege sawa na hiyo iliwaua wapiganaji wawili wa Kikurdi mapema mwezi huu. Hii iliweza kutoweka bila kusababisha madhara. Halafu kukawa na mbili. Tena moja iliangushwa. Lakini IS walikuwa bado hawajamaliza mashambulio yao. Mara kidogo onyo, lala chini, kuna mdunguaji. Wakati IS wanashambuliwa na silaha nzito nzito, tuliweza kusikiliza mawasiliano yao. Hapa wanajaribu kupanga njia za kukabiliana na wanajeshi. Jaribu kuwategea katika daraja, kamanda mmoja alisikika akisema, rusha makombora kutoka kituo cha petroli. Halafu kukawa na wito wa kuongeza kikosi chao. Lakini IS hawakufanikiwa na mashambulizi yaliendelea kurindima. Katika kipindi kisichozidi dakika 60, kijiji cha Nowan kilikombolewa. Kutakuwa na vikwazo vingi zaidi katika safari hii yao. Na duru kutoka wapiganaji wa Kikurdi zasema IS wanajiandaa upya katika sehemu nyingine. Mariam Omar, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Afrika Kusini imeanza kuchukua hatua za mwanzo na za kujitoa rasmi wanachama wake katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Nchi hiyo imesema kwamba sheria za ICC haziendi sambamba na sheria za nchi hiyo. Waziri wa sheria amethibitisha kuwa muswada huo utapelekwa bungeni ili uweze kutekelezwa. Amri ya kuwakataza watu kutoka nje imetangazwa kaskazini mwa Iraq katika mji wa Kirkuk baada ya wapiganaji wa kujitoa mhanga wa IS kufanya mashambulizi ya mumo kwa mumo. Taarifa zinasema zaidi ya watu 20 wameuawa. Lengo la mashambulizi hayo ni vikosi vya ushirika vinavyotaka kukomboa mji wa Mosul. Wiki inayokuja chama cha kikomunisti nchini China kitalenga nidhamu na vitendo katika mkutano wake muhimu wa kila mwaka mjini Beijing. Viongozi wa China wanasema ufisadi ni swala la kufa na kupona katika chama tawala ili kuwahamasisha vyema wanachama karibu milioni 90 dhidi ya jaribio lolote la kufanya ufisadi. Wanachama hao wanapelekwa katika ziara ya kuwaelimisha katika maeneo muhimu ya kimsingi kuhusu mapinduzi ya nchi hiyo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Siku hizi nyuma vyuma hivi ndiko utakapowaona maafisa wa chama cha kikomunisti waliofanya ufisadi kwa kujipatia utajiri na madaraka. Lakini chumba hiki cha gerezani kwa kweli ni makumbusho. Maafisa hawa huletwa hapa ili kuimarisha imani yao ya kikomunisti, kwani hapa husoma mashairi yaliyoandikwa na mashujaa waliofariki hapa kwa ajili ya mapinduzi. Katika gereza hili la Chongqing lenye sifa mbaya, wakati wa vita katika miaka 40, kuna kila zana za kufanya mateso zilizosababisha kufanyika mauaji ya vijana wengi komunisti hapa. Ujumbe kwa watawala leo ni kwamba wanapaswa kujifunza kutokana na wanachama waliowatangulia. Yote haya ni kuwafanya watu kuwa na imani na chama tawala chenye wanachama wakereketwa karibu milioni 90. Lengo la vigogo wa mapinduzi ni kufufua upya hisia za watu.
应该说，今天这次教 育再一次。
Mwanachama mmoja ametuambia kuwa hisia yake zimepata msukumo mkubwa sana na kujiamini na imani yake kwa kikomunisti imeongezeka sana.
今天感受啊，非常震撼。
Mwingine amesema ameemewa, mapinduzi yamefanikiwa kutokana na bidii kubwa sana. Anasema maisha sasa ni bora zaidi, lakini maafisa hawa wanahitaji kufanya mengi zaidi kwa ajili ya watu.
Baada ya yote haya, sasa ni wakati wa kutoa upya kiapo chao kwa chama cha Kikomunisti. Ahadi ya kupigania ukomunisti katika maisha yao yote. Na hatimaye wakati wa sherehe kama hii ambayo chama cha Kikomunisti kinatarajia kwamba itahamasisha wanachama waaminifu na kuushawishi umma kwamba bado ni chama cha kuaminika. Suluma Kasim, BBC.
Na mwaka jana nchini Uingereza kulikuwa na idadi kubwa mno ambayo haijawahi kuonekana ya watu 51,000 waliofanyiwa upasuaji kubadilisha maumbile yao. Kwa wale waliofanyiwa upasuaji kwa nia ya kutaka kuonekana ni watu tofauti kabisa, kinyume na asili yao. Ripoti hii ya Mariam Dodo Abdalla inamhusu Bella Shah ambaye alifanyiwa upasuaji ili asionekane waziwazi kuwa ni Mhindi.
Oh my God, look how cute I am.
Tangu akiwa msichana shuleni, Sharan Dhaliwal hakupendezwa na maumbile yake na akaanza kuchukizwa na asili yake. Alipotimia umri wa miaka 22, Sharan akafanyiwa upasuaji akiwa na matumaini kwamba pua yake iliyoonekana kama ya Mhindi iwe zaidi kama ya mzungu.
I was told I have a very Indian nose. I wasn't sure what that meant because I didn't know very many Indians with that nose.
Nilielezewa nina pua ambayo ni ya Kihindi sana. Sikuelewa hivyo ni kusema nini, kwa kuwa sikuwafahamu Wahindi wengi wenye pua la Kihindi.
So I wasn't like, my mum didn't have that nose. A lot of men in my family have that nose, but not
Mama yangu hakuwa na pua kama hilo.
Wakati Sharan alipowaeleza wazazi wake hayo, walimsaidia na hata kumlipia gharama za upasuaji. Na hapo ndipo alipogundua mama yake anaelewa vyema hisia zake.
And I had my operation done, surgery.
Hata nami nilifanyiwa upasuaji miaka 35 iliyopita.
Would be to start off with is to look at this part of the nose, which is called the dorsum of the nose.
Nilielekea barabara ya Harley kuchunguza ni vipi pua la Kiasia linaweza kugeuzwa na kuwa pua la mtu wa Ulaya.
A good surgeon will concentrate rather than trying to turn you into
Daktari mzuri wa upasuaji, badala ya kujitahidi kukufanya mzungu, ikiwa unatoka Asia, atakueleza, unajua pua yako ina nundu kubwa, tupunguze hiyo, au ncha ni pana mno, tuangalie kama tunaweza kukupunguzia.
Very sort of wide nostrils, let's see if we can reduce that down for you.
Tunaishi katika dunia ambayo tuna watu wenye miili isiyokuwa na dosari. Ndicho tunachokiona katika mitandao ya kijamii na TV, na vijana wengi wanajitahidi kuwa kamili hivyo.
What I think is happening is, again,
Nadhani kile kinachofanyika ni kwamba kuna hii dhana kwamba kisu cha mpasuaji kinaweza kuondoa fikra zote mbaya na sehemu zote za mwili zinazonichukiza na hata sehemu fulani ya utamaduni wangu.
Even part of my cultural heritage, really.
Now I'm 32.
Sasa nina umri wa miaka 32. Ninahisi mengi yalijitokeza kutokana na mimi kutupilia mbali utamaduni wangu.
Sharan anasema kazi iliyofanyiwa pua lake huenda ikawa ilitatua baadhi ya matatizo kwa nje, lakini sio suluhu ya matatizo ya nafsi yake. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutakutana na Mtanzania mpachika mabao wa ligi ya daraja la pili alianza kucheza soka lake na mabingwa watetezi wa England Leicester City.
Mimi najua wachezaji wengi kwenye Tanzania wapo UK kutoka Tanzania, wachezaji wazuri lakini hawachezi professional.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena na sasa ni habari za michezo, na ligi kuu ya England inaendelea tena kesho ambapo Spurs wanaweza kwenda kileleni kabla ya mechi za alasiri kuanza iwapo watashinda mchezo wao wa ugenini dhidi ya Bournemouth. Pochettino akiangalia kilele pale. Mwaka jana kipindi kama hiki Spurs walicheza na Bournemouth na kuwachabanga mabao 5. Tottenham ndio timu pekee katika ligi ya England ambayo haijapoteza mechi hata moja mpaka sasa. Dele Alli alifunga bao la kusawazisha katika dakika za mwisho mwisho kwenye mechi dhidi ya West Brom wiki iliyopita na kumalizika kwa sare ya 1-1. Wako pointi moja tu nyuma ya Manchester City na Arsenal ambao wapo kileleni kwa sasa. Mechi hii ya mapema itakujia moja kwa moja kesho kupitia BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoona hapo, Arsenal wakicheza na Middlesbrough ambayo Arsene Wenger amesema watajitahidi kuwa macho sana.
If you look at the quality of their games away from home, they've done quite well.
Ukitazama ubora wao wakicheza mechi za ugenini wamefanya vizuri sana.
At home they will be unlucky, but away from home I feel they have done extremely well.
Wakiwa nyumbani hawajacheza vizuri, lakini ugenini nadhani wamefanya vizuri sana.
They play. They are not afraid to take responsibilities in that game.
Hawaogopi kujituma kwenye mchezo wao na ni timu inayoweza kushambulia na wanaweza kufunga goli.
And they are a team who is good going forward, who looks that they can score goals and will need a good defensive.
Tunahitaji kujilinda vizuri.
Jumapili kuna mechi mbili, timu mbili za England zilizopoteza mechi zake za Ulaya, Manchester City na Southampton zinakutana, lakini mechi ambayo itazua gumzo itakuwa kati ya Chelsea dhidi ya Manchester United.
I knew that working in England,
Nilifahamu kufanya kazi England katika Premier League, iko siku moja nitacheza dhidi ya Chelsea na nitakwenda Stamford Bridge.
staying in the Premier League, I knew that sooner or later I had to play against Chelsea and I had to go to Stamford Bridge.
Kompyuta zimeamua siku hiyo na ndiyo nakwenda sasa.
And the computers decided that was to go.
Usually when face two great team
Mara nyingi timu kubwa kama Manchester United na Chelsea zinapocheza ni muhimu kujiandaa kimkakati na kiufundi.
like Manchester United and Chelsea, it's important also to prepare the tactical aspect and the technical aspect.
Tumejiandaa kwa yote mawili, kushambulia na kujilinda. Nadhani utakuwa ni mchezo wa kimkakati.
Antonio Conte huyo, na mchezo huo tutakutangazia kesho katika BBC, Jumapili katika BBC Ulimwengu wa Soka. Si mara nyingi kuona wachezaji kutoka Tanzania wakicheza soka hapa Uingereza. Hata hivyo, mshambuliaji huyu kutoka Zanzibar anajaribu kubadili hilo. Ade Yusuf alianza kucheza soka na mabingwa watetezi Leicester City kabla ya kuhamia Mansfield Town na sasa yuko Crawley Town ya daraja la pili, anacheza kwa mkopo. Amezungumza na sisi BBC kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo vipaji kutoka Tanzania na pia matarajio ya kwenda katika kombe la mataifa ya Afrika. Lakini kwanza anatueleza matazamio yake kwa sasa.
Ndoto yangu ni kurudi Leicester, lakini yani chochote inaweza kutokea mpirani, lazima nijitahidi nifanye vizuri hapa Crawley, nifunge magoli na Mungu akinisaidia chochote inaweza kutokea. Sasa hivi naenda kila kitu naenda fresh, nimefunga magoli matatu mpaka sasa hivi, kila kitu naenda vizuri, manager mzuri, na sasa hivi nimefurahi kuja Crawley. Na mimi nafikiri kuna wachezaji wazuri sana Tanzania. Nimeenda in July na nimeona nimecheza na wachezaji kama Samatta, kina Thomas, na nafikiri wachezaji kama wale wachezaji wazuri sana, na kuna wachezaji wengine kwenye timu pia wachezaji wazuri. Nafikiri in Tanzania wanaweza kuja kucheza England, lakini lazima pia ukuwe na bahati kuja England kujionyesha. Mimi najua wachezaji wengi kwenye Tanzania wapo UK kutoka Tanzania, wachezaji wazuri, lakini hawachezi professional. Of course sijafurahi Tanzania haija qualify, lakini lazima tujitahidi next time. Hiyo AFCON inakuja tena, lazima tujitahidi, tukaze, tuingie next time inshallah.
Adi Yusuf huyo mchezaji wa kimataifa kutoka Zanzibar. Na sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na swala la Afrika Kusini kujitoa katika ICC. Abdi Aimar Omari anasema ni jambo zuri kama hakuna maslahi kwa taifa, ni bora kujitoa tu, hasa ukizingatia wanaoshtakiwa sio wazungu wenzao. Samuel Hurombo anasema sio dalili njema kwa nchi za Afrika jinsi viongozi walivyo na uchu wa madaraka, mauaji yataongezeka na kutakuwa na migogoro. Joyce Gonda anahisi kuwa muda umefika kwa ICC, kwa Afrika yote kujiondoa ICC, kwani wanaohukumiwa ni viongozi wa Afrika peke yake. Asante sana kwa ujumbe wako. Na hatimaye michuano ya kula chakula aina ya pai, mkate na nyama imefanyika nchini Urusi. Na tizama, mshindi wa kwanza ameweza kumaliza chakula hiki kwa dakika 1 na sekunde 17 akimzidi bingwa wa mwaka jana kwa sekunde 30. Pai hizi ni mikate ikiwa na nyama ya kuku na uyoga. Mshindi apata tiketi za kuangalia mchezo wa klabu bingwa Ulaya ya Rostov dhidi ya Atletico Madrid. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tukutane Jumatatu, lakini namaliza kwa kujaribu kuvunja rekodi ya kula mkate kwa sekunde 3 na hesabu 1, 2, 3.